Nawapongeza kwa sababu CRDB mmekuwa benki kiongozi katika mambo mengi sana nchini hapa, katika masuala ya usimamizi wa fedha na uratibu wa masuala ya fedha, utunzaji wa fedha za wananchi ambao ni wateja wenu, lakini pia kubuni ule ubunifu mkubwa uliopo CRDB. Mmebuni vitu vingi na mimi nimekuwa mmoja wa shuhuda wenu katika maeneo mengi. Mmekuwa mkiangalia makundi mbalimbali, ukiacha mahusiano makubwa yaliyo katika serikali na hata katika masuala ya fedha, lakini pia mmejaribu kuangalia namna gani ambavyo mnaweza mkawafikia kila Mtanzania aliye kwenye kundi au mmoja mmoja. Hili jambo ni kubwa sana. Mmekuwa na program na promotion nyingi, na wapongeza sana. Na hii ndio inawatofautisha na nyinyi kuonekana kuwa benki kiongozi hapa Tanzania. Hongereni sana. Sasa jambo hili mimi ni wapongeze. Si rahisi sana kwa jinsi ambavyo hali ya leo duniani kila mmoja anapishana huku na kule kutafuta fedha, lakini hii mnaweza leo kutenga siku maalum kwa ajili ya masuala ya afya. Ni kwa nini? Kwa sababu mnaelewa zaidi pesa, mnaielewa sana CRDB, na nitawaambia kwa nini mnaielewa. Naomba mjipigie tu makofi kwamba mnaelewa sana swala la fedha na uchumi. Kwa nini nasema mnaelewa? Kwa sababu hapa duniani tulipo, mtaji wa kwanza sio fedha. Mtaji wa kwanza ni afya njema. Mtaji wa kwanza ni afya njema na uhai. Mmeanzia kwenye mtaji wa kwanza mkuu ambao ni afya njema na uhai. Na ndiyo maana wote mko hapa kwamba mnahamasisha sio tu nyinyi watumishi wa benki kwamba muendelee kuwa na afya njema, lakini pia ni funzo kwa jamii nyingine kwamba waangalie na wao masuala ya afya. Hatuwezi kuwa na uchumi uliosimama kwenye taifa wala benki wala kwenye familia kama hakuna afya njema. Afya njema ndiyo msingi mkuu wa kwanza katika kuhakikisha yale mengine yanafuata. Na baada ya afya njema, kinachofuata sasa ni majukumu, ni kazi ambayo ndio ujenzi wa taifa ambao unazalisha sasa ukwasi wa fedha ama rasilimali ama chochote. Na baada ya uzalisho huo ndio unaenda kwenye jukumu la kibenki la kuhifadhi, la kukuza mtaji, kutunza au kukopesha ili fedha iingie katika mzunguko. Kwa maana hiyo, jambo la pili kwenye maisha yetu ni uchumi. Hongereni sana CRDB. Na jambo la tatu ambalo ni la msingi, baada ya kuwa na afya njema, uhai na afya njema, unaweza kuwa hai usiwe na afya njema, lakini inawezekana kuwa na afya njema na ukawa hai vile. Sasa baada ya hapo, kinachofuata ni huo uchumi ambao utaufanya kwa sababu ya mtaji wa kwanza, kuwa na afya njema. Sasa baada ya hapo, kinachohitajika ni furaha. Bata mwanangu, au vipi? CRDB oye! Mtaji wa tatu ni furaha, kwa sababu hata ukiyafanya hayo mengine yote, ila kama hauna furaha bado unarudi kule kwenye cycle ya kwanza na ya pili, kwamba aidha inawezekana hauna afya njema au hauwezi kuwa hai au hauna uchumi. Kwa hiyo afya njema pamoja na uchumi na wewe kuwa na furaha ndio msingi mkuu wa maisha haya. Sasa furaha unaipataje? Ni pamoja na kuwa umeilinda afya yako, ni pamoja na kuwa na majukumu ambayo yanakusaidia wewe uweze kuzalisha ili uwe na uchumi, ni pamoja na kujua sasa mambo mengine ya muhimu kama vile uchamungu ambao ni swala la msingi na la kwanza, lakini kwenye maeneo haya pia kulingana na imani ya kila mtu. Tukitaka kwenda mbali zaidi, tujitunze afya zetu, ndio mtaji wa kwanza wa msingi. Na mimi benki nawapongeza sana kwa sababu mmeliangalia. Mngesema kwamba hapana, sisi tunataka tuingize fedha, badala ya kuja hapa uwanjani twende wote mkakae pale kwenye nini zile mashine, nini mashine waweza teller machines, au kwenye tuhudumie, tuingize fedha zaidi. Lakini CRDB imetenga fedha na imani ya kuandaa kwanza tisheti ya zoezi hili, imetenga budget kwa ajili ya viongozi hawa kusafiri, imetenga budget kwa ajili ya kupata uwanja, kupata matabibu na kadhalika na kadhalika. Zote hizi ni gharama ambayo CRDB inamjali. Na kuna kauli mbiu inasema CRDB inafanyaje?
Inamjali mteja, inamsikiliza mteja na kumjali mteja.
Namsikiliza mteja wake na kumjali.
Kwa hiyo hawajaishia kwa wateja, hata wafanyakazi wake. Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amesisitiza kwenye swala la maeneo ya michezo, mazoezi, lakini pia amesisitiza katika maeneo ya vijana, kwa sababu anawaambia ndiyo nguvu kazi ya taifa na ndiyo ukweli. Lazima tujipende sisi kwanza, tujitambue, lakini pia tuwe na ndoto zetu, tuwe na malengo yetu. Huwezi kama hujajitambua wewe una riski tu kwenye maisha haya. Lakini pia kama hauna malengo na ndoto na shabaha yako, kusudio, kwa nini uko hapa, unapoteza muda tu hapa duniani. Na mwisho sasa unatengenezewa mazingira mepesi, wezeshi na serikali au CRDB kama hivi, mambo yanaenda vizuri. Tunawategemea sana. Mimi nimekuja kusema kwa niaba ya ofisi ya Waziri Mkuu kwamba tunawategemea sana.
Day CRDB Bank. Hii ndugu mgeni rasmi, hii ni platform ambayo imewekwa ya benki kwa ajili ya kuwakusanya wafanyakazi wetu, kuweza kutengeneza, kuwapa taarifa mbalimbali zinazohusu afya zao. Kikubwa tunalenga kuboresha afya ya mfanyakazi wetu. Kwa hiyo ni platform vile vile tunaitumia kwa ajili ya kuweza ku create ile positive vibe, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi, mtu kutoka Morogoro anafanya kazi na mtu Dar es Salaam kwa njia ya simu, Singida, Dodoma, wanakuwa hawaonani. Kwa hiyo vile vile siku hii ni siku nzuri kwa wafanyakazi wetu kuweza kujichanganya na kukutana na kuweza kubadilishana mawazo wakati wakiangalia afya zao. Kwamba kazi zetu kama tunaendelea kufuatisha schedule za kazi, hatupati nafasi ya kufanya mazoezi. Lakini tuko hapa kukumbushana kwamba mazoezi ni muhimu sisi kama wafanyakazi wa benki, na yasiishie tu siku ya leo. Katika matawi yetu, katika kila eneo la kazi, iwe ni makao makuu, tutenge muda ikiwezekana mara moja kwa mwezi au mara moja kwa kila baada ya wiki mbili, itategemea na schedule yenu jinsi mtakavyoamua. Tuwe na siku maalum ya kuweza kutengeneza afya zetu kupitia mazoezi. Tutengeneze afya zetu kwa kukumbushana namna sahihi ya ulaji, namna sahihi ambayo tunapaswa kuishi, kwa sababu sisi kama benki ya CRDB tunaamini kwamba afya ya mfanyakazi wetu ni namba moja, kwa sababu mengine yote yanajengwa na afya ya wafanyakazi, ambao wafanyakazi hawa wakiwa na afya njema wataweza kufanya kazi vizuri, wataweza kuwahudumia wateja vizuri, benki itapata mafanikio, taifa zima tutaweza kusonga mbele kwa kujenga uchumi wetu kama ambavyo viongozi wetu mkiwa mkituelekeza. Kwa hiyo tuko hapa vile vile kuweza kufanya kazi kwa karibu zaidi na serikali kuhakikisha tunafikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Kwa hiyo kwa ufupi, Wellness Day itakuwa ni zoezi endelevu kila mwaka kama ambavyo mkuu wetu wa kanda ametueleza, tunafanya katika nchi nzima. Tulishafanya kanda mbalimbali, kanda ya Highland tumefanya Lake Zone, Western, Southern tumeshafanya na Burundi, tumefanya Northern Zone, leo tuko hapa Central Zone. Next week tutafanya Eastern Zone na tutaenda kule pembezoni kwenye mikoa ambayo tumeshindwa kuifikia wakati tukiwakusanya wafanyakazi wetu katika kanda.